Utakuwa na amani ama utakuwa na amani? Uko na amani yako. Biblia inasema katika Zaburi, wana amani nyingi wale waipendao. Is it Psalms 119 verse 165? Inasema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Kama huwezi kukwazwa na chochote, then you have peace. Bwana asifiwe. Anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike. So hakuna cha kukukwaza ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa na huo ufahamu ya kwamba anakupatia amani, na amani ile Yesu anakupatia inapita fahamu za wanadamu. Kama una uhakika wa wokovu wako, unamwambia tu Yesu hata saa hii, Yesu, ni kweli nilikuwa naona kama nimeokoka, lakini nataka niwe na uhakika. Unamwambia Yesu, ingia ndani ya moyo wangu. Mara hiyo hiyo hata anaingia tu na kukaa ndani yako. Bwana asifiwe. Warumi 5 mstari wa kwanza. Waweza kurarukiwa lakini uko na amani ya Yesu. Hai, hiyo hujasema amen. Ndio mtu mwingine asubuhi akauliza akihubiri kwa redio ya kwamba pastor, nakuuliza ukiwa umeokoka, hiyo ni kumaanisha changamoto zinaishi. Nilimwambia changamoto iko katika vifurushi zile ambazo Yesu alisema lazima tutakuwa nazo. Lakini uzuri ni kwamba ukiwa na Yesu, anakupatia Roho Mtakatifu ambao ni msaidizi. Hata changamoto ikija, unaishinda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Warumi 5 mstari wa kwanza inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. You have peace with God. Hujawahi kuona mtu yani kama ana Yesu ndani yake, mara nyingi anajisikia tu kama suspect. Vitabu viko vya aina ngapi? Mbili. Kitabu cha uzima wa milele na kitabu cha matendo. Kitabu cha uzima wa milele na vitabu vya matendo. Kuna kitabu cha mauti. Kama labda iko kwa Biblia yako. Iko kwa yako. Ama utaenda kuchunguza. Ni faida kubwa sana ambayo tutaipata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 15 na Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Utaona ya kwamba ukishampokea Yesu Kristo, jina lako linaandikwa kwa kitabu cha uzima. Jina lako linaandikwa kwa kitabu cha uzima wa milele. Ufunuo 20 mstari wa 15. Hizo tutazisoma haraka haraka kwa maana ni point za muhimu sana. Kwa maana mara nyingi unaweza kuta mtu ameokoka na ajui kama kuna faida gani kwa yeye.